Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sana Mheshimiwa Musa Bakari Mbaru. Nishautaja Mheshimiwa Anne Kilango Malecela na atafuatiwa na Mheshimiwa Mary Chatanda.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa hali, kunipa uhai. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea leo katika hotuba hii ya Wizara ya Ardhi. Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi. Mheshimiwa Spika, mimi niseme ukweli, nimekuwepo hapa bungeni tangu mwaka 2000. Kwa nimekutana na mawaziri wa ardhi wengi kweli kweli. Ilikuwa ikifika wakati wa hotuba ya ardhi kama leo, basi huyo waziri lazima apoteze kilo 2-3. Ilikuwa ni vurugu kweli kweli. Lakini Mheshimiwa Lukuvi, kwa moyo wangu wa dhati kabisa nikupongeze kiasi kikubwa sana jinsi ambavyo unaitendea haki wizara hii ya ardhi, lakini unamtendea haki pia na aliyekuteua kuwa waziri wa ardhi. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kuongea swala moja tu kwenye hotuba hii, ambalo na swala hili Mheshimiwa Waziri unalifahamu vizuri. Unalifahamu vizuri sana na unakumbuka kwamba tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2018 ulifunga safari na gari yako vizuri, ukaenda katika kata ya Ndungu, ukazungumzia mgogoro mkubwa na tatizo kubwa lililoko kwenye kata ya Ndungu ambako ndio makao makuu ya jimbo la Same Mashariki. Mheshimiwa Lukuvi, nakumbuka ulikuta tatizo la ardhi ya makazi kwa vijiji vitatu pale Ndungu. Kijiji cha Ndungu, kijiji cha Mpirani na kijiji cha nitakikumbuka baadaye. Lakini kwenye mkutano ule, kijiji cha Misufini, kwenye mkutano ule Mheshimiwa Waziri, wananchi walifurika sana na walilalamika sana kwamba hawana ardhi ya makazi na hata mahali pa kuzikia. Ni kweli Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwa sababu mimi natoka kata ya Kihurio, ni kilomita 7 tu ufike kata ya Ndungu. Nimezaliwa pale, nimeishi pale, naifahamu kata ya Ndungu. Ni kata ambayo ina wakazi wengi sana, lakini ardhi ni mgogoro mkubwa. Ardhi kubwa iliyopo ina maji. Hapa ninapoongea na wewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, wananchi wa kijiji cha Misufini, kina mama wanapikia nje, manake ndani ya nyumba kuna maji. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikukumbushe kwamba baada ya wananchi kulalamika na wewe sana, kulalamika kwako sana, wewe mwenyewe ukatamka kutoa ardhi ekari 100 kwa kijiji cha Misufini, ekari 100 kwa kijiji cha Ndungu, ekari 100 kwa kijiji cha Mpirani. Lakini Mheshimiwa Waziri, tangu ulipoondoka, ni kweli wataalamu wa halmashauri ya wilaya Same walihamia pale na wakaambia wananchi wakae waangalie ile ardhi, watoe waeleze ni wapi panafaa kugawiwa. Walifanya hivyo, walikuja na wakajadiliana na wananchi, wakaelewana na wananchi. Lakini Mheshimiwa Waziri, tangu tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2018 mpaka leo, kilio cha wananchi wa Misufini, wananchi wa Ndungu, wananchi wa Mpirani kiko pale pale. Wananchi, Mheshimiwa Spika, wanaishi kwa tabu. Hawana akifariki mtu Ndungu, Mpirani, Misufini ni shida, tutamzika wapi? Maamuzi uliyotoa siku ile ilikuwa ndio kuishi kwa wananchi wa Ndungu, lakini hakuna kilichotekelezwa mpaka leo. Mheshimiwa Waziri, leo basi ndani ya mjengo huu wananchi wa Ndungu, Misufini na Mpirani watapenda wasikie kwamba hili jambo linatekelezwa lini, kwa sababu 2018, 2019, 2020. Mimi nikunyenyekee nikuombe kwamba matamko yako na matendo yako na maamuzi yako na utekelezaji wako utakuwa umekitendea haki Chama cha Mapinduzi Oktoba 2020, kwa sababu hii kero ni kubwa sana kwa wananchi wale.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba niseme ukweli. Nina uhakika Mheshimiwa Waziri nimekukumbusha kwa sababu kazi zako ni nyingi sana na hii wizara umeishika vizuri. Naomba na nikunyenyekea, wananchi hawa wanakulilia, hawawezi kuja hapa ndani. Mimi wamenituma, mimi ni mbunge wa taifa. Kwa hiyo hata wananchi wako wana haki ya kunituma, hata Wanyang'wale wana haki ya kunituma. Hata wananchi wa Peramiho wana haki ya kunituma. Kwa hiyo wananchi wa Same Mashariki wamenituma, na mimi nakunyenyekea Mheshimiwa Waziri, watendee haki, waangalie wananchi hawa, kiangalie na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, hilo ndio lilokuwa jambo langu la kuongea na kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa mapenzi makubwa ulionionyesha. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Nishautaja Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul, alafu tutarudi hapa kwa Dr. Steven Kiruswa.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa fursa ili na mimi niweke mawazo jioni ya leo katika wizara hii muhimu, Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi ya pumzi hii ya uhai. Kwa kweli ni kwa neema zake. Ametulinda tangu tumeanza bunge hili na sasa tunamalizia malizia awamu hii. Ametupa afya njema, ametupa moyo wa kutumikia Watanzania. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo ametujalia. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo amekuwa akiongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, tangu Mheshimiwa Rais alivyotoa kauli pale Chato kuhusu corona, mioyo yetu imeshuka, tumepata nguvu mpya ya kutumikia Watanzania, lakini Watanzania wameona ni kwa kiasi gani wanaweza wakaishi na corona na wakachapa kazi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na tunakupongeza kwa jinsi ambavyo umekuwa ukitutia moyo. Mheshimiwa Spika, nikupongeze wewe pamoja na Naibu Spika na wenyeviti wa kamati, wenyeviti wa bunge kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkiongoza bunge letu kwa muda wote huu wa miaka 5. Kwa kweli mmekuwa msaada kwetu kwa wabunge, lakini mmekuwa mkituongoza katika kazi zetu mbalimbali hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, nipongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake na Naibu Waziri kwa jinsi ambavyo wametumikia wizara hii kwa muda mrefu. Mheshimiwa Lukuvi na dada Angeline pamoja na dada Maria, katibu wetu mkuu katika wizara hii, mmeitendea haki wizara hii. Mheshimiwa Spika, miaka iliyopita nilikuwa nikisimama kwenye wizara hii, nimekuwa nikiongea mambo mengi na kero nyingi sana za wananchi, lakini Mheshimiwa Lukuvi mmezitendea haki, mmefika kwenye majimbo. Niwashukuru sana. Babati palikuwa hapa kaliki kwa ajili ya migogoro ya ardhi, lakini mmefika Mheshimiwa Waziri Lukuvi, umetatua mgogoro wa Sigino. Ombi langu kwa serikali, Mheshimiwa Waziri anapokuwa ametoa kauli sasa, basi wale watendaji wa chini wamalize yale maazimio au watekeleze yale ambayo tumekubaliana. Mheshimiwa Waziri, mmechapa kazi, hongereni sana. Siku ya leo nina mambo machache ya kuzungumza katika wizara hii Mheshimiwa Spika, ambayo yamenifanya niweze kukubali bajeti hii na nipongeze serikali kwa jinsi ambavyo wamejipanga katika kuhudumia ardhi ya Watanzania. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, hili la kuanzisha la kurudisha kesi ambazo zilikuwa zinapelekwa kwenye mabaraza ya ardhi ya wilaya na kwenye kata, sasa kupeleka kwenye mahakama za mwanzo na wilaya. Mheshimiwa Waziri, hili ni jambo jema sana. Niombe serikali yangu mtekeleze mapema na kanuni muweze kuitoa mapema, kwa sababu Mheshimiwa Spika, haya mabaraza ya wilaya yalikuwa hayazidi 50 nafikiri kwa nchi nzima, lakini tuna mahakama ya mwanzo na ya wilaya nafikiri zaidi ya 100 kwa nchi nzima. Mantiki yake ni nini? Kama kesi hizi zitarudi kwenye mahakama na kanuni zikawa zimetungwa mapema, wananchi wengi watapunguza gharama za kutafuta haya mabaraza ya ardhi ya wilaya na kesi zao zitakwenda kwa haraka zaidi. Ninachoomba serikali yangu ifanye staffing ambayo inahitajika katika mahakama ili hizi kesi ziende vizuri na tuwasaidie wananchi wetu, kwa sababu huko kuna mahakama ya wilaya na mwanzo na itasaidia sana. Wenzetu wa Mbulu walikuwa wanahangaika kama alivyosema Mheshimiwa Fratei, lakini pale Babati watu walikuwa wanasafiri wanakuja pale mjini, kesi zinachukua muda mrefu kwa sababu pia staffing yake ni watu wachache, na mwenyekiti akipata dharura kesi zinasimama. Kwa hiyo nipongeze wizara hii kwa kuona hili kwamba tuna mahakama ya kutosha na tunawaza kurudisha hizi kesi kwenye mahakama ambazo zipo. Mheshimiwa Waziri, hili litekeleze upesi. Jambo la pili ambalo limenifurahisha sana ni hili la vifaa Ambavyo vya upimaji vimefika katika mikoa yetu RTK. Mheshimiwa Spika, ambalo nimefurahishwa kabisa, Mheshimiwa Waziri, umeshatuletea hawa wataalamu hawa makamishna wa ardhi wasaidizi katika mikoa sasa. Na jana Jumapili kamishna wa mkoa wa Manyara alitutafuta sisi viongozi wenzake akisema ameshawasili tayari kwa kuanza kazi na tumempa maeneo ambayo yalikuwa yakitusumbua. Mheshimiwa Waziri, hili ni jambo jema, naipongeza serikali. Mwanzoni tulikuwa tunahangaika tunakwenda mpaka Moshi, lakini hati zinachelewa, mambo mengi yanachelewa. Kwa hili la ofisi za mikoa na vifaa hivi vya upimaji kufika kwenye mikoa yetu, huu ni ukombozi wa kutosha kwa ardhi za Watanzania na naamini ardhi zitapimwa. Ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri, niombe sasa wa makamishna pamoja na viongozi waelekezwe wasaidiane kupima ardhi za wananchi. Hivi vifaa visitumike tu kwa ardhi za watu binafsi binafsi, hata ardhi za taasisi kama shule, kama zahanati, mipaka ambayo ilikuwa ina migogoro sasa iweze kupimwa. Mfano kama mimi pale na migogoro midogo midogo ya mitaa kwa mitaa, wilaya kwa wilaya, basi hivi vifaa sasa viweze kutumika kukamilisha haya. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, hii miradi ya mwaka 2020-2021 na hizi fedha za bilioni 66.3 za benki ya Exim ya Korea pamoja na Benki ya Dunia kwa ajili ya upimaji wa ardhi na hati miliki zaidi ya milioni 2.5 za Watanzania ambazo mnategemea kwenda kuzipima. Nikuombe na niombe serikali yangu pamoja na waziri wa fedha tusaidie basi mkopo uwe accessed mapema, lakini pia ukishakuwa processed mapema huu mkopo na serikali yetu ikaweka fedha hizo ambazo ziko kwenye budget, wakapime sasa hizi ardhi za Watanzania. Mheshimiwa Spika, tukipima ardhi nyingi za Watanzania kupitia fedha hizi ambazo tunategemea kupata kwa wenzetu wa Korea, benki ya Exim, na fedha za Kitanzania za kwetu, itatusaidia hata kuongeza mapato kwa wizara hii na kwa serikali yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.